Hizi programs za kupambana na umaskini. Yote ni nia ya serikali ya kutaka kuondokana na umaskini wa wananchi wake. Miradi kama ya ile ya TASAF, miradi ya NEC na kadhalika, yote hiyo ni sera mbalimbali za kujaribu kupambana na umaskini. Kwa hiyo sio kitu imetoka tu hivi hivi. Ni kitu ambacho ni nia nzuri ya serikali ya kutaka kupambana na umaskini. Na njia moja ya kupambana na umaskini ni kwamba serikali au inavyoona au tuna hali halisi ilivyo ni kwamba tumekaa on capital, tumekalia mtaji ambao ni mfu, lakini mtaji huu unaweza ukafufuliwa kabisa na ukatuendeleza. Mtaji mfu kwa sababu hatuna hati ya ardhi tunayokalia, mashamba tunayomiliki hatuna. Kwa hiyo kama alivyosema watangulizi wangu, huwezi kwenda kukopa. Na maendeleo yote duniani, dunia nzima ni kukopa. You see, yani tunaingia kwenye money economy, tumeshaingia kwenye, hatuwezi kuendelea kukaa kwenye economy ya nyuma wakati dunia nzima inaenda na money economy. Kwa hiyo ni lazima tupate hati miliki au za kuweza kukopa katika taasisi mbalimbali ili kuweza kufanya mambo makubwa zaidi, tupanue zaidi kilimo, tupanue zaidi ufugaji, tupanue zaidi biashara zetu. Kwa hiyo ndio kazi kubwa, yani kuwafanya wananchi ambao wamekalia mtaji ili ule mtaji wauibue waweze kuutumia kwa maendeleo yao mbalimbali. That's the whole essence. You see? Na kurasimisha biashara ili biashara iweze kukopa, iweze kupanuka, iweze kuongezeka. Watu wasibaki tu na kiduka kile kile cha pale kijijini miaka yote. You see? Lakini huwezi kupanua na huwezi kufanya hivyo bila kuformalize, bila kurasimisha, ili mabenki haya na taasisi hizi zingine zikikwambia leta hati basi ya kuweka ili tukupe mkopo, uwe nayo. Leta leseni basi ya biashara ili tukupe mkopo, uwe nayo. That's the whole essence, ndio maana yake. Sasa serikali inatuletea kitu kizuri namna hii, lakini wananchi wanakuwa very slow katika kuipokea.
Shukuru sana na ninaendelea kushukuru kwa sababu MKURABITA unatekelezwa katika wilaya 52 Tanzania, na si wilaya zote zimepata nafasi ya kutembelewa na kamati hii. Kwa hiyo sisi wana Urambo, wilaya ya Urambo, kwa kweli tuna kila sababu ya kuishukuru kamati kutembelea wilaya yetu ya Urambo, kuja kutuhamasisha, lakini kuja kuona mpango huu wa MKURABITA ulivyotekelezwa na namna ambavyo unaendelea kutekelezwa. Nawashukuru sana kwa umoja wenu, asanteni. Mheshimiwa Mwenyekiti pamoja na wajumbe wa kamati, sisi tulipoletewa huu mpango wa MKURABITA, kwanza kabisa tuliupokea na tulikuwa tayari kuutekeleza. Kuna vikao mbalimbali vilifanyika, lakini pia tulifanya mikutano na wananchi na wafanyabiashara kwa ujumla kuhakikisha kwamba nao wanaupokea mpango huu, kwa kuwa wao ndio walengwa zaidi, wao ndio wanufaika zaidi wa mpango huu wa MKURABITA. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpango huu Wa MKURABITA umetufumbua macho wananchi wa Urambo, haswa katika falsafa hii tunayokwenda nayo ya uchumi wa viwanda wa kati. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kutuhimiza, nasi hatutamwangusha kuhakikisha kwamba tunafikia uchumi wa viwanda wa kati. Ili tuweze kufika katika uchumi wa viwanda wa kati, ni lazima turasimishe biashara zetu na mali zetu. Hatuwezi kufikia viwanda vya kati na uchumi wa kati kama hatutakubali kufanya hivyo. Kwa hiyo namba moja ilikuwa ni kutoa elimu kwa wananchi na wafanyabiashara kwa ujumla.
Kazi ya kurasimisha shughuli za biashara imeanza, lakini hii inakwenda pamoja na kurasimisha ardhi huko vijijini. Huko mwenyekiti mpya, sisi kwa sehemu ya pili ya kurasimisha ardhi vijijini tulikuwa hatujaanza. Kwa hiyo bodi mpya kwa hapa Urambo mtaendeleza urasimishaji wa biashara ambao sisi bodi ya zamani ilianza, lakini vile vile mtaanza vile vile urasimishaji wa shughuli za ardhi. Lakini halmashauri Dedi na wenzako mjipange ili huko kazi ianze, kwa sababu hawa hawaji kuanza tu wenyewe, mnaanza nyinyi, wao wanakuja kuwaunga mkono. Kwa hiyo kama hamwanzi, watasubiri tu waone kwamba wameshaanza kuchakarika, wameanza, basi sisi tunakuja kuwaunga mkono. Kwa hiyo hili nawaachia mkurugenzi na madiwani na timu yako ili mfanye vitendo ambavyo vitawezesha bodi mpya hii ije kuwaunga mkono, kwa sababu kazi ya urasimishaji ni yenu halmashauri. Hawa ni wawezeshaji tu, na wanakwenda pale mahala ambapo tayari mshaonyesha nia ya kufanya hiyo kazi. Kwenye biashara niwapongeze nyinyi ambao leo mmenufaika na mpango wa MKURABITA. Hongereni sana, kwa sababu fursa hii MKURABITA unaweza kaileta hapa halafu msiichukue, ingekuwa ile fursa imepotea tu.
Mwenyekiti, MKURABITA unalenga kuwawezesha walengwa kutumia rasilimali na biashara zao zilizorasimishwa katika kujipatia mitaji, soko pana na fursa nyingine zinazopatikana katika sekta rasmi na hivyo kupunguza umaskini wa kipato. Katika mwaka wa fedha 17/18, MKURABITA ilipanga kutoa elimu ya urasimishaji biashara kwa wajasiriamali wapatao 1000 katika halmashauri yetu ya Urambo, ambapo kazi hii ilifanywa kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wakiwemo TRA, mabenki na kampuni ya Gotec ambao wako hapa na wameweza kujitambulisha. Zoezi hili lilikusudiwa kufanywa kwa kuanzisha kituo kimoja cha urasimishaji ndani ya halmashauri ambapo wadau wote wa urasimishaji watakaa na kuwapunguzia wafanyabiashara kero ya kutembea sehemu mbalimbali kwa ajili ya kurasimisha biashara zao. Ni kwamba mafunzo yalifanyika na MKURABITA tarehe 4 Disemba na tarehe 16 Disemba, ambapo jumla ya wajasiriamali wapatao 871 sawa na asilimia 87.10 ya walengwa wamenufaika na elimu hii. Tulipanga 1000 lakini tukapata 871 ambayo tunaona pia ni hatua nzuri kwa kuanzia. Kampuni ya Gotec ambayo toka kuanza kwa mpango huu imekuwa ikishiriki katika mafunzo, imeendelea kutoa elimu kwa makundi mbalimbali na wafanyabiashara kama ambavyo inaonyeshwa katika jedwali hapo. Wajasiriamali mchanganyiko walipewa elimu ya ujasiriamali kwa ujumla, na vijana wahitimu wa ngazi mbalimbali wapatao 670 walipewa elimu ya kujitambua kuondokana na utegemezi wa ajira serikalini. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama unafahamu, sasa hivi swala la ajira imekuwa ni shida, vyuo vingi kila mwaka wahitimu wanamaliza vyuo lakini wote wanangojea kuajiriwa, lakini kumbe kuna fursa nyingi za MKURABITA ambazo mtu anapomaliza chuo anaweza akajiajiri, na ndio lengo la MKURABITA, na kwa kuonyesha kwamba wale wanaoongeza wanaokuza uchumi au pato la taifa ni hawa wafanyabiashara ndogo ndogo na wakati. Maana tukiangalia kwamba wafanyabiashara wakubwa ni wachache, Mheshimiwa Mwenyekiti, wafanyabiashara wakubwa ni wachache sana, lakini walio wengi ni hawa biashara ndogo ndogo na biashara za kati ambao wanalengwa na MKURABITA. Kwa hiyo hawa wafanyabiashara wakati kama unavyoweza kuona hapa walikuwa 46 na hawa walipewa mafunzo juu ya utunzaji wa kumbukumbu za biashara. Na hili ni tatizo, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba watu wanafanya biashara lakini kuna shida ya utunzaji wa kumbukumbu. Kwa hiyo wamekuwa wanakilalamika kwamba wanalipa kodi sana, TRA inawapa kodi kubwa wakati hakuna utunzaji wa kumbukumbu. Kwa hiyo na wao TRA wanasema mimi natoza kodi kulingana na kumbukumbu ambazo zipo. Mwenyekiti, baada ya mafunzo haya wajasiriamali wengi walihamasika na kuanza kukata leseni na kuboresha biashara zao ili kuweza kuongeza kipato. Maana wengi walikuwa wanafanya biashara bila kuzingatia sheria, kanuni na taratibu kwamba ukiwa na biashara lazima uwe na leseni, lakini pia uweze kulipa kodi na uweze kurasimisha hiyo biashara. Hii ilikuwa ni elimu mpya. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna mabadiliko ambayo yametokea baada ya elimu ya MKURABITA kutolewa katika halmashauri yetu ya wilaya ya Urambo kama unavyoonyesha katika jedwali hapo, ni kwamba kabla ya mpango leseni zilizokuwa zimetolewa naona zilikuwa 213, lakini baada ya mpango zimepanda mpaka 351. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba wananchi wamehamasika, lakini hata kipato pia kimeongezeka kutoka milioni 14 hadi milioni 20.
Tumekutana tukiwa tuna jamani, tunafanya hivi, serikali inataka hivi. Walikuwa wengi zaidi hawa, lakini walioweza kuingia ni hawa wachache. Mimi nawashukuru sana na ninawapongeza sana na ninawaombea pia. Mwenyekiti, watu wengi wanafikiri kusema uwezeshaji umpe hela mkononi. Yaani kama wanasema serikali inataka kuwezesha watu kiuchumi, serikali inataka watu waende kwenye uchumi wa viwanda, wategemea serikali itakuja kusema sasa wewe mtaji unataka shilingi ngapi? 100, hii hapa. Wewe unataka ngapi? 20, hii hapa. Lakini sasa serikali inasema inawezesha, hapo eti inasema inarasimisha. Ndio kufanya nini huko? Kwa hiyo watu wengi wanataka waangalie hivi hao wanaowezeshwa bila kupewa hela watafikia wapi mwisho wake. Lakini nyinyi mmekubali kusema ngoja tuingie, ngoja turasimishe, ngoja tuone itakuwa namna gani. Mkuu wa wilaya ameongea vizuri kabisa kwamba fursa haupewi. Fursa kwa Kiingereza wanasema una grab. Yaani unaikamata, unaichukua. Mnakamata, mnagombania wakati mwingine. Nani ana mwenye nguvu ndio atakayepata. Mwenye nguvu ndio atakayeshinda, ataenda mbele. Sasa nyinyi mmeonyesha kwamba mnayo hamu ya kukamata ile fursa. Mnayo hiyo nguvu. Mimi naombea sana. Wako watu watawacheka, wanasema huwa fikiri wanapewa hela, hamna hela huko. Lakini kumbe nyinyi mnajua nini kiko ndani yake. Mimi niendelee kuwatia moyo kwamba uchumi unajengwa na sisi wenyewe, mimi na wewe. Uchumi wako wewe, uchumi wa Tanzania unakutegemea wewe na mimi. Sisi tulipofanya kitu hii Tanzania, Mheshimiwa Rais ataimba sana, atataka hivi, lakini kama sisi tumelala hatuwezi kwenda mahali popote. Niendelee kuwatia moyo, kule mbele ni kweupe. Kule mbele ni kweupe kabisa. Dunia yote imeendelea kwa kuishi maisha rasmi. Ukiishi maisha ambayo umejificha, hakuna mtu mwingine atakujua.